Kama wako watu milioni 1 tu wanakataa mkataba wa bandari, wakiamua kuniataki 500 tu, si watachafua mitandao yote. Na mara nyingi Watanzania wale ambao wanawaza vizuri huwa wasemagi, wanakaa kimya, wanakusupport tu kwa mbali mbali. Lakini wajinga, na mimi nimewaambia leo na nimemshauri hata Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, kwa mimi nimekaa kwenye hoja ya bandari, nilikuwa nafikiria wapumbavu wana cha kuzungumza. Wameishia kutukana tu, pumbavu, kichwa, pombe, nini. Hawaongei hoja. Mimi naongea hoja. Sasa mwezi kuacha kusaini mkataba ambao mnajua una maslahi ya nchi kwa sababu ya matusi. Haiwezekani. Labda kama ningewasikia wajinga hawa wana hoja ya kusema kwa nini bandari isije, ningesema kweli kweli, lakini hawana hoja zaidi ya matusi. Unajua mahali ukikaa mahali pa jambo unajua kwa undani wake. Nimekaa kwenye hoja ya bandari, nimeona hawa ambao wanazungumza bandari ije Tanzania, nimeona wana hoja. Sasa mzee Upako, sikiliza, tunapata hasara kwa kila siku meli moja dola 25,000 kila siku dola. Hiyo inakwenda milioni 100 na kitu kila siku. Kuna zaidi ya milioni 100 na kitu inapotea bandarini kila siku kwa meli moja. Na kwa siku moja zinaingia meli sio chini ya 10 mpaka 16 kwa siku moja. Nchi inapata hasara kiasi gani? Kasoro hiyo peke yake imesababisha meli watu wengi waache kukata mizigo Tanzania, ikiwemo Rwanda na Zambia. Mnyarwanda anapitisha Kenya kupitia Uganda, njia ndefu. Zambia anakwenda Durban, kusini mwa Afrika. Tuache, tunamhitaji mwekezaji atume hapa kwa siku moja. Tunapata hasara ya kwa dola 25,000. Na meli inaweza kuwa wiki tatu pale, meli moja ikawa wiki tatu shilingi ngapi? Au ikakaa siku 21. Zaidi ya bilioni 1 kwa siku 10 zinaisha pale. Bilioni 1 tunapata hasara. Sasa hilo lazima watu tatizo wakubali kwamba lipo. Mengine hatuzungumza, si bandari, si kwanza hilo acha vurugu zile kwanza kusema sasa. Maana mtu akiamua kubisha atabisha bisha tu kururu. Lakini ya pili wanasema mkataba hauna kikomo. Ukomo wa nini? Ukomo wa kazi gani? Ukomo ni hoja ya pili. Ya kwanza, hata Mwarabu akikaa hapa miaka 700 kama ananufaika, kuna shida gani? Miaka 300 mingi kwako na umi, sio kwa nchi. Nchi hii inamgoja Yesu. Itakuwepo hata sisi tukifa. Ni kuangalia, je, ndani ya miaka 700 nchi yetu itanufaika? Ni watu wenu hawa ambao mmewatuma kule kusaini mkataba wajue, je, ndani ya miaka 700 watoto wetu, wajukuu zetu, watoto wa watoto wetu, bado nchi itabaki kuwa ni nchi huru, yenye usalama, yenye utulivu, yenye umoja? Ndio la maana. Wakati sio hata miaka 800. Wapeni tu, zingatieni haya kwamba kwa miaka hiyo 500 hata milele haya tutanufaika sisi. Hoja ya kipuuzi. Nani anakubali kujenga nyumba mahali unaweka uwekezaji mkubwa hata wa bilioni 1 tu, mkataba wa miaka 10? Najenga hapa duka kubwa la jumla, mwenye uwanja na saini mkataba wa miaka 30, nirudishe hela yangu kwanza na faida. Ndio kawaida, ndio biashara. Miongoni mwa sababu za kumshawishi Kaburu ajenge pale Mlimani City, tulimpa kwa miaka 90. Kwa miaka 90 nitarudisha hela yangu, ndio akajenga pale Mlimani City pale. Kwamba atakaa miaka 90 au nadhani sio 60 30 atakuwa pale. Ndio akajenga uwekezaji ule mkubwa. Unajenga show nini kubwa, showroom nini, mnasema zile za kisasa, mtaa mzima, mkataba wa miaka 10 na atakubali. Kwa hiyo sio hoja. Hoja je, kwa miaka 100 wajukuu zetu, nchi itakuwa ya kwao, watanufaika? Ni upuzi. Wanasema oh, sijui kule Mwarabu akipewa hapa huyo world nini, msiendeleze bandari zote za Tanga, sijui za wapi msiendeleze.
Amewekeza dola mabilioni ya dola hapa, afu unamwekea mshindani Mjapani Tanga, na atakubali? Maana makampuni ya meli duniani yako 9 makubwa. Unamwekea mshindani mwingine Tanga, mwingine Mtwara, na atakubali? Anataka ajiridhishe kwamba atabaki peke yake. Mkitaka kuwekeza Tanga, tuzungumze. Sisi wachungaji kama sisi Wakristo wote tunaitwa na serikali kila wakati ule serikalini. Kama juzi tumeitwa na waziri, makanisa yote. Cha kwanza makanisa yalichopendekeza, serikali ifute, izuie kusajili makanisa mengine. Hatutaki makanisa mengine yasajiliwe. Kwa nini hatutaki? Kwa nini hatutaki? Hatutaki ushindani, tunataka peke yetu. Hakuna kitu kile mkikaa kule serikalini, cha kwanza maaskofu anasema, ndugu serikali, usajili wa makanisa umekuwa holela, umekuwa mengi. Sasa mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Kile ambacho yeye hamtaki makanisa mengine, na Mwarabu naye hataki ushindani, anataka baki peke yake. Sasa nyewe mnaangalia akibaki peke yake, Tanga tumesimamisha na Mbamba Bay tumesimamisha, je, taifa letu litanufaika? Unaweza kuwa na bandari zote nyoyo zote za kwenu, lakini hampati chochote. Bandari zote mnazo, lakini hampati chochote. Huyu anachukua moja tu, mnapata, mnakwenda mbali. Kwa hiyo hoja sio hoja. Cha msingi, je, akibaki peke yake mnapata faida mara ngapi? Halo, mnapata faida mara ngapi? Mkataba hautavunjwa. Kutokuvunjwa mkataba kwa chochote ni faida yako wewe na yeye. Tumekubaliana kwa miaka 800, unavunja nini? Hivi mnaelewa Kiswahili? Ndio vitu vyote wanavikuza, kumbe kitu cha kawaida tu. Mmesema mkataba hautavunjwa. Hiyo inakusaidia hata wewe. Akigamburuka huko, bwana tulisema tuvunje. Na nyinyi mkigamburuka sasa, tulisema tuvunje. Kwa chochote. Hiyo chochote sio kwa ajili yenu nyinyi tu, hata kwa ajili yake yeye. Akitaka kuvunja nyinyi mnambana, hauvunjiki. Sasa nchi imeparaganyika, sijui hatuvunji. Suri ulisaini hapa. Takushtaki. Mali zote za DPO duniani tutazikamata zote kutoka mali ya Tanzania. Sheria inasema. Watu wanakuza mambo tu, hauvunji kwa lolote. Hauvunji hata kwa yeye, hauvunji hata yeye. Akiamua kusema nimechoka sasa, hautoki hapa. Halo? Sio hoja. Mkataba uvunjwe. Yeye hauvunjwi ndio. Kwa lolote. Haya, wanasema makosa mahakama za Tanzania hatashtakiwa kwa lolote mpaka kusini mwa Afrika. Ndio dunia iko hivyo. Dunia inataka mikataba yote hivyo. Mahakama isiyo ya kwake, mahakama isiyo ya kwetu. Atokee mtu wa tatu ndio atuhukumu. Mnaelewa vizuri? Mtu wa tatu ndio atuhukumu. Kwa hiyo sio tukisema sheria ambazo zinasainiwa ni za kwa Dubai. Mtu wa tatu za Uingereza, mtu wa tatu. Kwa sheria zimeteuliwa na dunia. Dunia imeamua sheria ambazo za mkataba wa kimataifa, nani hizo mahakama zao ni hizi hapa. Sheria ni hizi. Mtu wa tatu. Haiwezekani uko mnapeka kesi ngedere kwa nyani. Kwa mahakama za Tanzania mtu wa tatu. Ndio dunia iko hivyo. Kila mahala iko hivyo hivyo tu. Kila mahala iko hivyo hivyo tu. Mtu wa tatu. Iko Japani, iko China, iko Uingereza, mtu wa tatu ni mikataba ya kimataifa. Sasa mzee wako ukisikia hivyo kwa sababu uelewi, yani sisi wa Tanzania kesi ya kwetu, bandari yetu, mahakama Afrika Kusini zetu hazifai. Zetu wamezionaje? Ndio duniani kote. Marekani akiingia mkataba na Mchina, sio sheria za China, sio za Amerika, za mtu wa tatu. Muhindi akiingia mkataba sio na Thailand, sio Thailand wala sio India, mtu wa tatu. Ndio dunia iko hivyo. Kuepusha upendeleo na rushwa za watu wenu, mtu wa tatu ambaye wote nyinyi mfahamu. Kwa hiyo mimi nasema tupa huko, sio hoja. Leta nyingine, mtu anasema unapinga mkataba. Hawana hoja. Hawana hoja kabisa.
Kwamba kama ninyi serikali mmeona kuna maslahi makubwa ya nchi. Hao wamesema watu wengi hawataki. Watu gani wengi hawataki? Mlianza hapa mambo ya vyama vingi hapa. Watanzania wote walikataa. 80% ya Watanzania walikataa. Aliongea mtu mmoja tu wakati wa kuona vyama vingi umefika, kando Kambarage. Watanzania wote walikataa wote 80 hawataki Chadema wala CUF, TOP, CCM tu. Mwalimu sema wajinga hawajui chochote hao. Ruhusu vyama vingi. Vikija vyenyewe vitatuharibia nchi. Wakati bado sehemu ina nguvu, ije vyama vingi, ije sehemu vile vyama vingine. Iwale wadogo zake, huwezi kuwa na watoto wanafanana umri wote. Aje ianze hivi mwalee hao wengine. Miaka mitano iliyopita sita, Kimara kwenda Kibaha panavunjwa. Nani alipenda? Nani alishangilia? Huyu Magufuli dikteta. John alikuwa na msimamo. Vunja, umeingilia barabara, vunja. Watu wanakufa, jamani, mimi huyu dikteta. Wataelewa mbele ya safari. Leo mnapoteleza hapa kwenda Kibaha. Hey, John, mwenda zake kapiga kazi. Au mmesahau? Mwenda kazi, mwenda zake. Nani kama Magufuli? Mlipenda hiyo barabara? Alilazimisha. Leo wote mnateleza, mko Kibaha. Yaani kama Geneva hivi, Dar es Salaam mbadilika, mlipenda. Ni mtu mmoja alisema tu, mtajua mbele ya safari. Leo kila mtu anashangilia mandhari ya Kimara kwenda kule, kila mtu. Sasa mimi nimesema kule duniani mambo mawili tu. Muutazame mkataba huu mambo ya bandari kwa macho matatu. Jicho la kwanza siasa, la pili uchumi na sheria basi. Jicho la udini toeni. Jicho la Tanganyika na Unguja toeni. Haya mawili mkiangua mtafika. Mkiweka mawili haya ya dini na Utanganyika na Unguja mtaharibu nchi. Yabaki matatu tu. Wanasiasa kule sababu wanataka kura za uchaguzi 2025, hale. Wanasheria tusaidie. Itakuwaje nchi yetu kisheria na mambo ya dunia? Na wachumi tusaidie, je, tunanufaika vipi? Basi sisi maaskofu na mapadri na mashehe na wachungaji kimya, mkapiga magoti kule mkaombe Mungu. Mwende mkaombe Mungu. Mkaombe nchi huko. Sasa hoja hizo hoja hizo hawajibu. Kwanza pombe, bangi, una lolote. Hata waumini wako hawana akili, wanaosali kwako hawana akili, eti wewe una akili? Eti wewe una akili? Sasa ndio kukataa mradi mkubwa kama ukataa kwa sababu eti kwa mzee wako kwani baba yako akinywa pombe asiseme? Kama mama yako ni mlevi asiongee? Au una mkurugenzi mlevi? Hamna waziri ambaye anywi pombe? Kama wako, sio kuna wanaokunywa pombe, kibado ni mawaziri. Hakuna viwenyekiti vya taasisi ambao ni walevi. Hatuongelei pombe hapa. Sasa hoja hizo kwamba kuna mzee wako anakunywa pombe ndio zifanye serikali ifute mradi wa mkubwa. Na mimi nasema kuna mzee wako unasemaje? Unasemaje? Kama mambo kwamba hawa ni Waarabu, ni saikolojia tu, jambo la kijamii. Waafrika wengi wanaamini mzungu. Sio dini, mzungu. Wewe unajua. Akija Mchina hapa tufurahi sana. Au Muhindi. Wewe unajua. Tumeasiwa kisaikolojia. Mwafrika akiona mzungu kidogo anaona kuna unafuu. Amejengwa hivyo. Lakini Mwafrika akiona Mwarabu bila kujali dini yake. Sasa tu Mwarabu anafikiri Waarabu wale wa Kariakoo. Kuna Mwarabu unajua wale wa Kariakoo labda kumbe anawaza hivyo. Lakini leo pesa imehamia katika falme za Kiarabu. Nani anasiyejua? Fedha iko China, iko kwa Waarabu. Sasa mwezi mtu kumkataa kwa sababu yeye ni Mwarabu. Wewe angalia mambo yako pale. Watu wenu wale waangalie nchi itanufaika nini kiusalama, utulivu na mimi naamini tena naamini kwa dhati kabisa. Mimi Antony Lusekelo sina mashaka na serikali yangu hata ndururu. Ule msingi ambao Mwalimu aliujenga, msingi ambao Kambarage aliujenga, hakuna kuutikisa. Msingi ambao Kambarage aliujenga hakuna kuutikisa. Waziri mkuu anajua hivyo, Mheshimiwa Rais anajua hivyo.
Kuna msingi Kambarage alijenga katika nchi hii mzito. Hakuna nchi ataleta ukabila wake, udini wake, hakuna. Na juzi rais amesema hakuna mwenye ubavu wa kuuza nchi hii. Kwa mimi nimeambia serikali kule, nyinyi kama serikali mkiacha mkataba huu, mimi nasema maana hii ni mamlaka halali. Ikisema basi haleluya. Lakini msiache kusaini mkataba huu. Hauna maslahi kwa Tanzania tu. Una maslahi kwa nchi zote hizi tano. Kwa Malawi, kwa wapi, nchi itabadilika. Haitakuwa hivi nchi yetu. Sio fedha tu ya kodi, malori yataingia hapa. Sasa hivi kuna malori ukipita barabara ya Mbeya Tunduma, kuna malori utafikiri sio yanakwenda wapi? Kama manyumbu yanaingia Tanzania. Hapo ndio ni 25% tu, 70 yote yanapita Durban. Lakini ukitoka Dar es Salaam mpaka Tunduma unashangaa malori hayo. Hiyo ni 25% tu. 70 yote inakwenda Durban. Sasa fikiria wote hao walete mizigo yao hapa. Nchi itakuwaje hii? Mimi naambia Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais, umelamba dume Mheshimiwa Rais, usikubali. Itakujengea CV kubwa. Ukiacha urais wako miaka 20 sasa unasema Samia alibadilisha Tanzania ikawa Geneva. Ikawa Dubai nyingine Tanzania. Usikubali Mama Samia. Usikubali. Hii kitu itakujengea, sio wewe peke yako. Wanawake wote ambao baadaye watakuwa na siasa huko mbele safari. Miongoni mwa mambo yao ili wapewe kula. Nitafanya kama Rais Samia Suluhu Hassan. Si mliona Samia alibadilisha Tanzania? Watasema hivi wanawake wa urais toka Tanzania, toka Rwanda, toka Somalia, mfano atakuwa Samia. Wewe hata akili tu ya kawaida nyinyi hamna, hata akili tu. Wanasema hata picha uoni, kusoma hujui, hata hujui fanya nini? Kama hujui kusoma, je, hata kuangalia tu. Hivi Samia yule ana ubavu wa kuuza nchi, ana ubavu wewe bwana msema anasema ana ubavu. Wewe kwa akili yako. Ana ubavu Samia kuleta Uunguja hapa? Ana ubavu Samia kuuza nchi yetu? Aingie mkataba wa kishenzi, ana ubavu huo? Pumbavu. Mwanamke, mtu anakaa mwaminifu toka moyoni kwa sababu hamna macho. Mtu mwaminifu unamwona mtu yule. Kama nchi katika mikono ya mtu salama kabisa. Kiongozi makini kama Samia utampata wapi katika viongozi wa Afrika hao? Utampata wapi? Tena mwanamke kama utampata wapi? Samia anakuwa ana uwezo wa kukataa kusikiza maaskofu Samia. Wakamshauri kwa upendo, kwa hekima zao. Ana uwezo yule mama, muungwana kama yule. Nafua nilikuwa paka na John nikasema labda Samia. Mimi nasema nchi yetu ipo kwenye mikono salama. Mesa Rais, mkataba huu Mheshimiwa Rais na Mawaziri Mkuu, fanyeni kama nyuki. Nyuki anakwenda kila mahala kuchukua madini ya kutengeneza asali. Anakwenda kila mahala. Chukueni kila mawazo. Nendeni kule kwa watu wa Nyerere, nendeni kwa Mkapa, nendeni kwa Mwinyi, nendeni kule wapi Malaysia, nendeni Japani, nendeni kila mahali. Chukueni mawazo, tufanyaje hapa tuvuke salama, tusiache mradi mkubwa. Tulieni, chakateni, chakateni maoni ya watu. Mawazo ya kila mtu, chakata, chakata bila kuogopa, chakata, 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 chakata mawazo yote. Hata kama kuna mahali natakiwa nini, mbadilishe sheria za nchi, badilisheni, msiogope. Bora nchi itanufaika kwa miaka 700 ijayo. Watu wana hofu tu bila sababu. Watu wana udini, wana mambo. Na kuna watu wanapiga hizo hela pale bandarini. Na serikali imesema ajira za Watanzania zitakuwaje? Waliposema ajira za Watanzania, na mimi nikamkumbuka binti yangu Rusi, kweli bwana, na binti yangu Rusi pale kwa bandari itakuwaje? Wakasema ajira ya Mtanzania haitaguswa. Hawa wajanja. Sasa maisha yako toka hapa. Sasa mfike mama miaminiani. Hawa hatujui. Kuna vitu hivi Mungu alimwambia Musa. Alimwambia hili waambie Wayahudi wachague. Haya watachagua wao, maamuzi wanayo wa Israeli. Lakini hili hakuna uchaguzi, waamuru. Hili wachague. Lakini hili hakuna uchaguzi. Kuna mambo wananchi mtapiga kura, kuna mambo, kuna mifumo ya maamuzi ya nchi ambayo iko mujibu wa sheria na katiba, viongozi wataamuru. Duniani kote mambo yote mazuri ambayo unaona yako chini ya jua hayakufanywa na watu wengi. Kwa taarifa yako, Mazuri yote, ama mtu mmoja ama wachache. Na mambo yote mabaya duniani, mabaya yote unaona duniani, mabaya yote unaona duniani, yote mabaya unayoyaona, hawakufanya watu wengi, walifanya watu wachache. Kundi kubwa la watu ni bendera, fata nini? Fata upepo. Eh? Aha. Bandari imeuzwa. Ha. Sasa boy imeuzwa, mbona bado iko hapa hapa Mkurasini? Ha. Samia huyu. Nasikia imeuzwa bwana na Waarabu. Anafikiri Waarabu wakalioko wale. Imeuzwa, wamechukua Waarabu. Imeuzwa, imeuzwa, imeuzwa. Mambo yote makubwa duniani kule Marekani ambao sasa kuna demokrasia, wanapiga kura wote, lakini maamuzi nani awe rais yanakuwa ni ya watu wachache tu. Kwa taarifa yako, Hillary Clinton alishinda, lakini kuna kikundi pale cha watu wachache kwa mujibu wa sheria kikasema hapana, mtampa kura Trump. Hillary pamoja ameshinda, ha pale ndivyo ilivyo. Kwa wale wachache wale wakiona sawa sawa, wakijiridhisha pale, wakichukua mawazo, wachakate mawazo kwa kina, kwa muda mfupi, kwa muda wachakate. Maana kuna hoja mle. Sema mkataba huo, angekuwa Mheshimiwa Rais au na serikali yake, mkataba ni mbaya, mngeusoma. Mkataba wa madini kule Mererani mlikuwa mnauona. Mlikuwa mnaiona. Huyu muungwana sasa wakausome. Bado watu Waswahili wana mambo, umevuja. Yaani Waswahili. Nendeni mkausome mkataba, wala hawakubali. Umevuja wenyewe, umevuja. Umevuja. Hey. Mimi nafu, ningekuwa sio sema mjadala, ningesema kweli wenda wanahoja. Mimi ndio kasibi mimi, lakini mimi mzee wako nina nguvu sijui tu. Yaani wametuma watu kama nyuki. Wote wana lugha moja tu. Sema nyinyi wapumbavu. Sio kama mtu anajua mmetumwa na mtu mmoja. Maana wote mnaongea lugha moja tu. Konyagi, pombe, bangi, ulevi, miguu kama mama yake, kichwa kama punda. Nyinyi si mko kwenye haya magrupu ya WhatsApp haya, mmeambiana jamani makamanda mashambulizi kwa mzee upako, mzee upako. Sasa mzee upako ameishiwa, hata waumini wana, hakuna mtu ana waumini kama mimi. Huyu mpuuzi tu. Mpuuzi huyu. Mpuuzi, unaweka bando. Unachaji simu kumsikiza mpuuzi. Unakaa saa nzima unamsikiza mpuuzi. Akili inakubali? Mpuuzi anapuuzwa tu. Unakaa saa nzima kumsikiza mlevi anaongea pombe zake. Mpaka mnakaa mle na watu huwa wapigi vita mtu mwenye nguvu, mdhaifu. Wanapiga vita mtu mwenye nguvu. Wamejua kwamba maneno ya mzee upako yana impact kule. Maneno ya mzee upako yana impact. Na ndio kwa mara ya kwanza mimi nimeona nikizima simu akaunti yangu ya Instagram, ukizima tu 50,000 waliingia live. Ukizima tu 7,000. Sijai kuona watu wanatiririka mzee upako. Yaani mbadilisha hali ya hewa ya nchi kwenye mitandao. My name is Anton Thomas Lusekelo. Iwe kwa mabaya au kwa mema, nimebadilisha hali ya hewa. Iwe kwa mema au kwa mabaya, kwenye mitandao nimebadilisha hali ya hewa. Nimeongezea watu viewers, viewers, viewers. Mzee upako ana waumini. Sina waumini mimi. Mimi nina waumini kibao. Na kwa taarifa yako hata ulifika hapa, mtu asidanganye. Duniani umma ni wa Mungu na wa serikali basi. Hakuna kanisa lenye watu. Watu ni wa serikali na wa Mungu, full stop. Kanisa lina majengo tu na hospitali na shule basi, lakini watu ni wa Mungu na jamhuri ya serikali. Watu. Mjerumani aliamua kunyang'anya umma kwa kanisa, akapromote Martin Luther. Mwingereza akachukua watu wake wote, akanyang'anya watu wake wote. Na duniani kote akanyang'anya watu. Watu, hakuna kanisa lenye watu. Watu ni wa Mungu na wa serikali. Ila majengo haya ndio ya kanisa na mahospitali. Alafu mimi mzee upako, ukinitajia Katoliki unanionea bure. Ukipasua hapa damu yangu 70% unakuta kuna Ukatoliki. Bila Katoliki mimi nisingefika hapa. Kanisa Katoliki. Sio hawa, kanisa Katoliki. Nisingefika hapa.
Ni miaka tu michache zamani kanisa lilichanganya, lakini kanisa Katoliki ni Mungu aliliinua duniani kwa kumtokea Konstantino. Kwa ukinichanja mimi hapa unatoka Ukatoliki ndani. Kwa sina shida mimi na imani ya Katoliki kama imani, lakini na shida na ujinga jinga huu wa kuandika mambo bila kuzingatia mazingira na wakati na majira. Kwamba nchi juzi tu kwenye msiba hapa mkubwa, huyu mama umeme utoke, watu wapate maji, nchi iwe tulivu, unamchanganya tena mzigo tena yeye, futa huu mkataba. Akifuta hawa dini nyingine watasema nini? Ha, hii dini ni Wakristo ndio kumbe, kumbe Wakristo ndio mabosi. Serikali imenywea. Na sisi viongozi wa dini tuna vikao vya siri na rais, tuna vikao vya siri na nani? Na rais. Tungonge naye kule. Kule nje watoto hawajui. Maana tuna vikao vya siri na rais na waziri mkuu. Hata kuja mwenzangu wewe mambo ya siri. Haja kubana kule, unataka iwaje kule? Unataka iwaje huko duniani? Lakini watu wamesema, walio wengi, hata wakubwa wamesema mzee Upako umebadilisha, umesaidia nchi, umebadilisha hali ya hewa ya nchi. Umelamba hasara ya Ikulu ulikuwepo. Unajua hawa wauni. Mimi najua sijaamba hasara yote. Mimi nasema kwa utashi wangu. Mimi ndio nilizimisha hapa ujinga wa kuchinja hapa. Chifu ni kama kaka kuona. Kaka kuona anatokea kwa msimu huyu anatoka. Anafoka. Chifu ni kama Nabii Samueli kwa msimu anatokea anafoka anafoka, mambo yakikaa sawa anarudi mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Baka mamle. Sema tutashinda.